Kama Mungu usingenishika mkono, sijui.
Kumbuka Christopher Mwahangila anakuambia kama ingekuwa Mungu, angekuwa Mungu kukushika mkono, we ungekuwa wapi? Msikilizaji, Christopher Mwahangila anatuambia kama aingekuwa Mungu kutushika mkono, we ungekuwa wapi? Aingekuwa Mungu kukushika mkono, je, we ungekuwa wapi? Umejiuliza swali kama hilo, msikilizaji? Najiuliza swali kama hilo pia, anavyotuambia Christopher Mwahangila, aingekuwa Mungu akushike mkono ulivyokuwa mgonjwa. Msikilizaji, ulivyokuwa mgonjwa alikushika mkono akakuponya. Akakuponya. Unamwambia nini? Haingekuwa Mungu. Mshukuru Mungu wakati wowote, kila wakati. Nakwambia tu dakika imesalia tu 3 tuweze kupokea fanusi kimuktasari, alafu tunarejea na mchungaji Patrick Chachi siku ya leo. Kumbuka sifa, baraka za asubuhi, awamu ya kitengo na mchungaji wetu hapo mwendo wa saa 2. Sawa sawa. Kitengo na mchungaji pale atakuwa anatuhimiza, anatufunza siku ya leo mwendo wa saa 2 mpaka saa 3. Kumbuka saa 3 tutakuwa tunaingia kwenye kitengo cha J, ngoma kani kali, tatu kali mwendo wa saa 3. Utakuwa unaniambia kumbuka siku ya leo kwenye tatu kali tuko na unyakuzi. Mambo ni moto kabisa. Kumbuka pia wimbo ambaye imetoka hapo nyuma pale hivyo. Wanaitwa Christopher Mwahangila, pia Nitetee iko pale. Christopher Mwahangila Nitetee, Boni Mwaitege Mama ni Mama iko pale. Pia wimbo wa Unyakuzi iko pale. Tatu kali utakuwa unapigia kura, unaniambia kani kali kabisa. Gani itakuwa kali inachukua kwenye chati ya kwetu kwenye tatu kali. Kumbuka siku ya jana Rose Muhando ni bebe iliweza kuchukua nambari la kwanza. Leo utakuwa unaniambia pale mwendo wa saa 3 gani kali, Boni Mwaitege, Christopher Mwahangila Nitetee na Unyakuzi, gani itakuwa kali kabisa? Christopher Mwahangila. Tunakwenda kwenye upande wa pili ili kupokea fanusi kimuktasari. Kumbuka ni 88.6 Kaenet Radio. Tunajenga imani yako ndani yake Yesu Kristo. Kumbuka ni siku ya Jumanne, Tuesday edition, baraka za asubuhi. Niite mtoto mjomba Uncle Brayo.